Kuwa na hatia lilikuwa la pili. Hii mimi ni mwanasheria, niliposoma inaitwa malicious prosecution. If someone was prosecuted maliciously na baadaye ikaja kuonekana kwamba hakuwa na kaa ama limandi au na amekaa limandi muda wa kutosha, toka kwa mujibu wa sheria zetu hakuna fidia. Sasa sina mbwembwe zaidi ya hilo, wala hapa tusianze kuleta utafiti au kujengeana hoja. Sheria iko hivyo. Ulikuwa mtuhumiwa, imebainika kwamba huna kosa, unaachiwa, unaenda zako basi. Sasa unarudishiwa nguo zako na nini na marapa yako uliyokuwa nayo. Ndio sheria iko hivyo, tuendelee, kwa sababu nyewe ndio wananchi wenye nchi yenyewe, mnaweza mkaja na maoni mengine tukaendelea na mambo mengine. Lakini kuna issue ya gereza wafungwa haya kufanya kazi. Yes, kwamba tunakuwa tuna watu waliofungwa na wanashiriki katika kufanya kazi za uzalishaji na kuipa serikali faida, ikiwemo taasisi yenyewe magereza faida. Siku wanayotoka, je, wanaachwa hivi hivi? Kusema kweli hili linajadiliwa na hata katika forum zetu tumekuwa tukilisema, na kwa mujibu wa utaratibu tu wa kibinadamu kuna vitu vingi vinatokea kupitia uongozi wa majeshi wenyewe. Kuna vitu wao wanapewa, wanatoka pale wamezalisha, hata kwa sasa wanaweza kuta wanapewa mahitaji yale, hatoki nyumbani tena. Maana wengine ni mafundi wazuri wanashona, wengine ni wajenzi wazuri, anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo wale wanakuwa wanapata kitu fulani. Sasa tutaliangalia kwa mujibu wa upana, sasa kwa mujibu wa sheria kwamba je, sasa ipigwe hesabu ifanye nini? Sasa ukifika huko sasa unakuwa unamfunga alafu umemwajiri. Kwa hiyo tutajaribu kuiangalia, lakini nchi za wenzetu nyingine zinafanya kitu kama hicho. Nadhani ameisha.
Naitwa Daniel Mkate na ripoti East Africa Television. Na swali moja tu hapo. Upande wa jeshi la zimamoto, tumeona matukio mengi ya ajali ya moto yanapotokea, jeshi la zimamoto linapoenda eneo la tukio, mara nyingi huwa wanakimbizwa kwa ukosefu wa maji. Sasa je, wizara yako ina mpango gani wa kununua droni za kuzimia moto kwa ajili ya kusaidia yale maeneo ambayo magari ya zimamoto hawezi kupita?
Kwa tumalizane na huyu jamaa. Droni kama teknolojia ambayo imekuja sasa haiepukiki, na kwa miji yetu ambayo haijaplaniwa vizuri haiepukiki. Swala ni fedha tu, na hali ya uchumi wa nchi itakaporuhusu tutafika huko tunakofika. Magari kukosa maji, jambo hili limekuwa lina mkanganyiko mkubwa. Magari yetu hapa nchini sidhani kama kuna gari yenye lita 60,000. Tuna 7,000, tuna 10,000, tuna 5,000. Lita 10,000 for instance, ukidischarge kwenye ile pump, yani wewe bado unaongea na wenzako simu kwamba hapo umewaka moto, na mnapochukua vile picha, ukigeuka hivi haya maji yameisha. Unageuka tena, ilikuja haina maji, kuona maji yalipokuwa yanapampiwa. Dakika moja lita 2,000. Tano, lita 5,000, kale kagari hakana maji. Tatu maji uyaone. Sasa bado unaunganisha maneno huku umeweka simu huku una chat hivi, ukinyanyuka hivi yameisha, unaanza kuwa muongo. Haikuja na maji. Magari yanakuja na maji. Na maji kimsingi, maji yale huwa ni ya kuanzia tu kuzima moto ambao hauja gari ile inaonekana imekuja na maji. Kimsingi maji yanayotakiwa kuzima moto ni yale yaliyopo kwenye water nini, fire hydrant iliyopo kwenye hilo jengo husika au mtaa huo. Yaani pale ile gari ikifika, wakati anapuliza haya yaliyopo, anafungulia huku wanafunga pipe. Sasa unafunga pipe kwenye DUWASA, unakuta maji hayapo. Kutoka kwenda kutafuta yaliko. Unaenda pale ulipotegemea yapo, hakuna, inabidi uende Chamwino. Sasa huku moto nao unakusubiri. Kwa hiyo kinachotokea kimsingi jamani, sio kwamba magari haya yanakuwa hayana maji. Kwa sehemu gari yanakuwa na maji, na sasa huyo angeenda na gari halina maji ya nini? Lakini sayansi ya uzimaji wa moto, maji yatakayozima moto ni yale yatakayokutwa pale. Kwa hata kama gari litaenda halina maji, linategemea kukuta pipe ya jirani ili iweze kuchukua maji liende kazima moto. Yale yanayowekwa kwenye gari, kwanza sio utunzaji mzuri wa yale magari.
Mimi kama mtaalamu na mimi hivi gari libebeshe lita 7,000 moto miezi mingine, kuna gari hapo imebeba mzigo, spring zinaanza kufa nini. Gari ni mtambo, ni mashine ya kwenda kuunganisha pale na kuzima moto. Tunataka tuwe na fire hydrant kila mtaa, kila sehemu. Kwa sasa tunaweka maji ya kuanza nayo, tukienda pale yakiisha tunaenda na maisha, hakuna kuchukua maji. Ndio kinachotokea, lakini sio kwamba wanaenda bila maji.
Mheshimiwa Waziri, kwa ridhaa yako naomba tafadhali turuhusu maswali mawili tu ya mwisho. Asante.
Mheshimiwa Waziri, naitwa George Mbara kutoka Azam Television. Mimi nina maswali mawili. Swali la kwanza, tumeona katika siku za hivi karibuni majirani zetu nchi zinazotuzunguka kumeanza kuibuka vitendo vya kigaidi na tukio la mwisho limefanyika kwa Uganda ni majuzi tu, na sisi kama wanajumuiya tunapaswa tuchukue tahadhari pia, na sasa sijui sisi kwa upande wetu ni tahadhari gani tumeanza kudhibiti kukabiliana na vitendo hivyo. Lakini swali la pili, tulikuwa tukiona matukio ya wahamiaji haramu yakijitokeza, na mara nyingi unakuta wanakaa aidha ni kwenye mipaka ama katikati ya nchi yetu, lakini hawa wanaofika mpaka katikati ya nchi yetu, udhaifu wapi mpaka mtu anatoka labda katika mpaka wa Horohoro anakuja kukamatiwa Iringa ama anakuja kukamatiwa Njombe? Ni mtandao ama ni kuna udhaifu tu pale ambao unasababisha hali kama inajitokeza? Asante sana.
Asante Bwana George Bara. Nianze hili la pili. Ni kweli kwamba wahamiaji haramu imekuwa ni tatizo kubwa la kidunia, sio tu katika ukanda wetu, la kidunia. Hivi juzi nilikuwa kwenye mkutano unaohusiana na masuala ya wakimbizi Geneva. The complexity ya tatizo la uhamiaji haramu. Mnakuwa mkiona hata kwenye vyombo vya habari wakiwa wengine wanajitoa mhanga kabisa, wanaingia kwenye boti ambazo ni very risk, lakini wanasafiria mradi waende kwenye nchi wanazotaka kwenda. Hata hao wenzetu wanaotokea upande huu wanapokuja kupitia kwenye nchi nyingine, lakini wanakuja kufika kwetu, na wenyewe wana njia mbalimbali wanazofanya, lakini pia wako mawakala wanaowasaidia katika kuhakikisha kwamba wanapita vipenyo na kufika huku kwetu. Bahati nzuri sana sisi kama nchi na tunawakamata na kuchukua hatua za kisheria ingawa inatupa nchi yetu mzigo mkubwa sana, lakini kusema kweli hatuwezi kuacha kusimamia sheria hii ya kimataifa ya mtu kuishi kwenye nchi yake na anaposafiri awe na vibali maalum sheria. Tumekuwa tukifanya hivyo na kila siku tunawafunga wengi, magereza yetu yamejaa, na tunapoambia hata waje wawachukue nchi zao wanazotoka ambazo siwezi kuzitaja hapa, wamekuwa na kigugumizi, hawafanyi hivyo mara moja, na hiyo kutupa mzigo mkubwa wa kuwalisha. Sasa nini tujifunze hapa kama nchi? Kwetu sisi somo ni kwamba hawa watu wanakimbia nini kwenye nchi zao nzuri, wanakuja kutaka kukimbia kwenye nchi nyingine. Kwa nini umuone Tanzania akikimbia kwenye nchi yake? Sijawahi kusikia Mtanzania akikimbia nchi yake kwa makundi hivi. Basi kuna mambo fulani ambayo huko hayako sawa. Nchi yetu ni nzuri, Tanzania imejengwa misingi mizuri sana ya amani na utulivu, lakini usawa katika ugawaji wa rasilimali, lakini demokrasia na haki ya mtu mmoja mmoja. Ndio maana mtu ajitoi mhanga Mtanzania kwenda kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana waasisi wa nchi, kuanzia Mwalimu Nyerere, Karume na marais waliopita, Mkapa, Kikwete na wote ambao wameendelea, kwamba wametuweka nchi yetu katika misingi mizuri ya kuheshimiana, kuthamini utu, haki na rasilimali kila kona. Nchi yetu kwa ujumla wake, na hii inatusaidia sana katika kupunguza watu kutokupenda nchi yao. Kwa hiyo tujifunze hilo. Sitaki kusema zaidi juu ya eneo hilo. Ninachoweza kusema tu ni kwamba sisi tunachukua jukumu letu, tunawakamata, lakini kama kule huko kwingine wanapita, wanapitaje tujui. Lakini pia tumeshuhudia hapa tunapowakamata kunakuwa kuna mawakala ambao wao wanajitahidi wanafanya hizi kazi, na kwa hivyo watu wenye vyombo vya usafiri ambao vyombo vyao wanapokamatwa watu vinataifishwa, na kelele nyingi ziko ofisini kwangu wakiomba wahamiaji watuachie magari yetu. Unajua alitumia kijana mtoto wa shangazi yangu ndo alikuwa dereva, mwenye dereva nilimwajiri tu. Akikamatwa amepakia wahamiaji haramu, chombo kile kinataifishwa, hakuna msamaha. Kwa hiyo Muangalie matajiri wenye magari, mnawapa watu gani na mnataka wafanye kazi gani, na muwasimamie. Sio gari yako iko huko, wewe hujui iko wapi, kufanya kazi ya haramu. Ugaidi katika ukanda wetu ni kweli umetokea juzi Uganda, watu wameumizwa, na ni kitu cha kweli na ni ugaidi kweli, na serikali yao imetangaza. Kwa hiyo lazima tuwe makini, sote tuwe makini. Hatua tunazochukua sisi ni kuhakikisha kwamba tunakuwa katika hali ya tahadhari, na niombe sana wananchi wote kushirikiana na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama pale unapoona mwenendo wa mtu ambao unatia mashaka, kutoa taarifa, au amefikia kwa jirani au nyumbani kwako, toa taarifa, kwa sababu mtu anayeamua kufanya ugaidi wa kujitoa mhanga hayuko tayari hata sio kwamba anakupenda hata wewe ulionaye, hata wewe mwenyewe anakuona ni tatizo. Yule wako ameshakuwa brainwashed, kwa hiyo pale sio binadamu wa kawaida. Kwa hiyo ni vizuri kutoa taarifa, na sio kwamba ukitoa taarifa unaonekana humpendi, utakuwa umewapenda watu watakaoathirika including na wewe mwenyewe. Kwa hiyo taarifa tunazitarajia sana, toeni taarifa. Lakini nendo hii sasa hivi imekuwa ni migumu. Wakati mwingine hata watu katika familia moja unahisi mwenendo wa mtu mwingine hapa haueleweki eleweki, ameanza kuwa na maneno yanayoashiria vita, matumizi ya silaha, lakini kusema yeye ana hawa wanaitwa extremist. Ukishaona hali hiyo tu ni vizuri kutoa kwenye vyombo vyetu. Na sasa hivi tunataka kumfikiria kuanzisha rehabilitation center. Tunamchukua yule, hatumfungi gerezani, tunampeleka kwenye rehabilitation center, anakuwa anapata rehabilitation, anatibiwa mpaka anapona, ile roho inamuondoka, kwa sababu pale ni mtu ambaye amebadilishwa kiroho. Uko naye wewe kimwili, lakini kiroho yule amebadilika kabisa, sio yule mtu unayemfahamu. Anaweza akawa baba yako, akawa kaka yako, akawa shangazi yako, akawa mjomba wako. Kwa hiyo mtusaidie katika kutoa taarifa hizi.
Mheshimiwa Waziri, sana kwa kushiriki katika mkutano wetu wa leo, na hapa tumefika mwisho wa mkutano huu. Ningependa pia kuwashukuru wanahabari kwa kushiriki na kuuliza maswali. Na wakaribisha tena katika mkutano wetu kama huu siku ya Jumapili tarehe 28 saa 5 kamili asubuhi, ikiwa ni zamu ya Wizara ya Kilimo. Asanteni na karibuni tena.
Tunakushukuru sana kwa muda wako mtazamaji na msikilizaji wa TBC kwa kuwa nasi kwa kipindi chote hiki ambacho hii leo ilikuwa ni zamu ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuelezea safari miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika.